Tumekuwa tukifahamu msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana ugomvi mkubwa na msanii Alikiba, na hiyo yote ni kupitia tasnia yao ya muziki. Wamekuwa na upinzani mkubwa tangu hapo awali, lakini baadaye msanii Harmonize naye akajiingiza kwenye ugomvi huo baada tu ya kuweza kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Hapo ndipo ugomvi wake na msanii Diamond Platnumz ulipoanzia, na mpaka sasa hivi hawapo vizuri kimahusiano. Yani Diamond pamoja na msanii Harmonize hawaongei, lakini pia hawapo vizuri katika mawasiliano ya kwenye simu na namna nyingine mbalimbali. Lakini msanii Rayvanny ni msanii ambaye alitoka katika record label ya WCB Wasafi kwa uzuri bila ugomvi wa aina yoyote na msanii Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi ni watu ambao wanaongea vizuri, lakini pia wanasalimiana kama kawaida, ijapokuwa Rayvanny alitoka katika WCB na kwa sasa hivi anamiliki record label yake ya Next Level Music. Lakini Rayvanny aliweza kuanza kufanya collab na msanii Harmonize, wimbo wao wa Sensema ambao ulifanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini ulifanya vizuri sana pia mtaani, mashabiki waliweza kupokea wimbo huo wa Sensema vizuri sana. Lakini kubwa zaidi siku ya leo imeweza kumuonesha msanii Rayvanny akiwa pamoja na msanii Alikiba kwenye studio moja, wakiwa wanaonekana kuweza kufanya wimbo wa pamoja, yani Rayvanny pamoja na Alikiba wakiwa wanaweza kufanya wimbo huo. Sasa waandishi wa habari bwana hawajaweza kulifumbia macho swala hilo. Waliweza kumtafuta msanii Diamond Platnumz ili kuweza kuongelea uhusiano wake yeye na Rayvanny upoje. Kwa sababu gani Rayvanny ameamua kufanya kolabo na wasanii ambao Diamond Platnumz tayari ana ugomvi nao, na tunaona uhusiano mzuri wa Rayvanny na Diamond. Haikutakiwa Rayvanny ashirikiane na wale watu ambao Diamond yeye hayupo sawa nao. Na Diamond siku ya leo amefunguka wazi na kuweza kusema kuwa anaamini Rayvanny anafanya ili mziki wake uweze kwenda mbali, lakini pia anaamini msanii Alikiba sio msanii mbaya, ni msanii mzuri ambaye Rayvanny ataweza kufanya naye ngoma na ikahit kama ilivyo. Lakini kubwa zaidi Diamond Platnumz amefunguka na kusema kuwa ugomvi wake yeye pamoja na Harmonize pamoja na Alikiba haumuhusu kabisa msanii Rayvanny, kwa sababu Rayvanny anamiliki record label yake na hivyo basi anajitafutia riziki zake, na hivyo siwezi kumshauri au siwezi kumkataza ni watu gani ambao anatakiwa kufanya nao collab na watu gani ambao hatakiwi kufanya nao collab. Na hivyo basi sitochukizwa na kitendo cha Rayvanny kuweza kutoa ngoma na yeyote yule, hata kama sio Alikiba wala Harmonize, hata akitoa na mtu yeyote siwezi kuchukizwa nayo, kwa sababu sisi ni marafiki tu na wala tumeweza kuwekeana mipaka katika kazi zetu. Lakini swali kubwa ambalo pia Diamond aliulizwa ni vipi kuhusiana na yeye mahusiano yake na Harmonize, ni lini wataweza kusameheana na kuendelea na maisha mengine. Lakini Diamond Platnumz alifunguka na kusema kuwa yeye hana ugomvi na mtu yoyote, lakini pia Harmonize ndiyo analazimisha ugomvi ili mziki wake uweze kwenda mbele, na hivyo basi yupo tayari mpaka kuanzia sasa hivi Harmonize atakapojishusha, lakini pia atakapotambua makosa yake, yeye yupo tayari kumsamehe kabisa na hana ugomvi na msanii yeyote, na anafanya mziki wake ili kwenda mbali zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie komenti yako chini ya video hii.